Kwani afya bora ni rasilimali muhimu kwa maendeleo, na maendeleo ya taifa letu la Tanzania yanaletwa na wananchi wenye afya na uwezo wa kuzalisha mali. Katika kuhakikisha kuwa wananchi wana afya bora, serikali inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa huduma za afya kwa kuzingatia sera na miongozo iliyopo. Aidha, magonjwa yasiyopewa kipaumbele ambayo tumeyaona hapa, usubi, matende na mabusha, inakadiriwa kuwa ni idadi ya zaidi ya watu milioni 2 wapo katika hatari ya kupata magonjwa hayo, ambapo tafiti zinaonyesha kuwa watu waishio maeneo ya pwani wapo katika hatari zaidi ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele kwa zaidi ya asilimia 45. Watu wanaoishi maeneo ya pwani, tusijitenge wana Morogoro, na sisi tuko karibu na hizo pwani wenyewe, maana hapo Bagamoyo ni karibu sana na mwingiliano kutoka Bagamoyo kuja Morogoro ni mrahisi sana. Kwa hivyo hata sisi wakazi wa Morogoro tuko kwenye nafasi hiyo pia. Kwa hiyo tusione ni pwani tu, hata sisi pia imetugusa. Hivyo serikali kupitia wadau wake mbalimbali inaendelea na inahakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa lengo la kutibu magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Aidha, ni lengo na nia njema ya serikali kupunguza kwa kiasi kikubwa magonjwa yasiyopewa kipaumbele na kuyapa kipaumbele kupitia huduma zilizo bora ili magonjwa hayo yasiwe kikwazo tena katika ngazi zote. Tumeona hapo na magonjwa tukipata kunasababisha utegemezi wa serikali. Sasa kama sisi ndio nguvu ya taifa, serikali haitegemei utegemezi huo. Ndio maana sasa serikali imeamua kuyapa kipaumbele magonjwa hayo ili yasiwe tena yasiyo ya kipaumbele. Ndugu washiriki wa kikao hichi, katika wilaya yetu ya Gairo tumeshuhudia ushiriki wa jamii, yaani wadau na taasisi za kiraia na za kidini katika kupambana dhidi ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele, ambapo wadau binafsi na wadau mbalimbali kwa namna tofauti wamekuwa wakishiriki kikamilifu kabisa katika juhudi za serikali za kupunguza magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Ndio maana tunahubiriwa, ndio maana tuko hapa viongozi wa dini.
Yanaweza yakatupelekea tukapata huu ugonjwa. Lakini kingine ni kumeza dawa kinga ambazo tunakwenda kuzigawa muda mfupi ujao. Ugonjwa mwingine ni wa usubi. Sote nafahamu tunatambua ugonjwa wa usubi. Ugonjwa wa usubi ni ugonjwa wa vimelea unaosababishwa na minyoo iitwayo Onchocerca volvulus. Ugonjwa huu unasababisha ngozi kuwasha na ngozi kuwa na mabaka mithili ya mamba au mjusi. Ugonjwa wa usubi, Onchocerciasis, unasababishwa na minyoo iitwayo Onchocerca volvulus. Usubi husambazwa kwa kuumwa na nzi weusi.